Yaani pale ninavyompata mwenzako ndo ninavyowahi kwa babu yangu huyo mganga. Nikishafika huko nenda na mkoroga yule bwana akili na mchanganya, afu kishapo namweka hapo. Akoge. Kila ninachosema mama ananitimizia. Sio bure bure mjini hapa.
Leo unavyoenda kwa babu yako unaonekana kufikiria.
Ah, mie. Yaani huyo babu yangu aminia. Yaani kila ninachokitaka mimi ndio sina napendeza mjini hapa. Sina mume wala sina buzi. Lakini nakula navaa na ninachotaka napata. Huyo huyo. Babu yangu mwenzio ninapolinga kwanza. Ah.
Tembea tu wewe.
Oh, mjini hapa mama shilimka, sio kiegeza nao umekaa mbui.
Mtoto nani huyo?
Mama lao la mjini. Bigi Mamita na mimi.
Wewe mama, mbona mimi
Ah, mna so hivyo. Mtoto mdogo sana. Angalia. Umependeza. Baya,
najiona.
Mambo yako mwenyewe duka gani?
Mbona mume wangu? Mbona una mawazo?
Hapana mke wangu. Naangalia mchezo wa leo nimeupenda sana.
Ndio kufanya kusinzia.
Wewe unajua vipi?
Safi. Ngoja nije huko.
Ah, ndio.
Jambo nilokuwa nalo mie, nataka tu nikwambie kuhusu mali. Mume wangu, kwa nini usiniandikishe mali? Kwa sababu una mali nyingi sana. Yaani hata ukifa hapo leo mimi nitapata tabu, nitasumbuka baadaye kwenye familia yenu itanisumbua. Mali yaani bora tu uniandikishe kabisa ili baadaye mimi nisipate tabu na mtoto wangu.
Sasa nasikia. Usikazanie swala hilo sana. Unaelewa? Unapokuwa unalikazania, mimi nishakwambia nitajua mimi. Sasa tatizo lako liko wapi?
Sasa kwa nini tena ina maana labda toka nilivyo kuongea kwa mimi maana naongea mavi mavi hapa, si ndio?
Hivi wewe hakuna jambo lolote la kuongea zaidi ya mali zangu mimi. Hakuna kabisa.
Hivi kwani kuna tatizo gani ukinikabidhi hizo mali zako? Eti kila siku utajifikiria sasa kinachokufanya ufikirie kila siku nini wewe, wakati wewe mwenyewe ndio mwamuzi na wewe ndio mwamuzi kila kitu. Eti unamsubiri nani labda kuamulia wakati wewe ndio mwanamume humu ndani na mali zako, mali zote za kwako wewe, sio za babako mdogo wala sio za mjomba wako. Kinachokushinda kunikabidhi mimi mali nini labda?
Yaani maneno yako unayoongelea hapa natamani kuzima masikio kabisa, nisikusikilize hata neno moja. Na ongea.
Ah, kwa sababu kwa mimi chizi.
Sitaongea tena.
Kama hizo mali zako unipi, usinihusishe kwa kitu chako chochote cha humu ndani. Umenielewa? Si kwenye kulala, utalala mzungu wa nne, si kwenye chakula tu.
Hivi mwanamke kinyonga unabadilika badilika kila wakati, si ndio? Mama, sina amani ndani ya nyumba yangu. Mwanamke amebadilika kiasi kikubwa sana mama. Anadai mali zote za katika hii mji, katika hii nyumba nimwandikishe yeye. Kampuni yangu nimwandikishe yeye. Kiukweli mama, mimi nilijua nimepata mwanamke. Kumbe ni shetani ambalo limejifisha ndani ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Kiukweli mama anaumia sana.
Kwani mwanamke ulimpata wapi mwanangu?
Mama, huyu mwanamke alikuja humu ndani kama ni mfanyakazi. Kumbe alikuwa na yake. Maana nasema alikuwa na yake kutokana na mambo ambayo alinifanyia mimi. Baada ya kuwa sasa kama ni mke wangu, basi ndio vituko mama vikaanza. Mpaka hivi sasa najuta maamuzi ambayo nilikuwa nimeyachukua mimi mama.
Kwani mwanangu unawaza nini kuhusu mke wako?
Yaani mama, mimi sina la kuwaza mpaka hivi sasa, nashindwa kuelewa nifanye nini mimi ili nimali tu kalaza humu ndani ziniishe mama. Yaani sielewi, Kabisa mama, yaani sielewi mwanao yani.
Si mwanangu, nachokwambia usilie. Ujue mwanangu unavolia hata mimi mwenyewe nina machungu. Lakini nimekuja kumuona mjukuu wangu Zai. Kumbe mjukuu wangu Zai anateseka namna hii. Nachotaka mimi nipele mjukuu wangu Zai niende naye.
Zai mimi ndo ananifariji. Ninapomwona Zai namuona mama yake. Leo hii ninapoondoka na Zai, mama mimi nitabaki na nani humu ndani? Kila siku mama yangu Zai ananiuliza.
Usilie baba, nyamaza. Nyamaza baba. Ni mambo ya kawaida, nyamaza baba. Ujue ukilia hata mimi utaniliza mwanangu.
Baba, yuko wapi mama? Nashindwa kumjibu mwanangu Zai.
Usilie baba.
Nikasema nimchukue mamake mwingine labda akamtoza mwanangu Zai. Kumbe anamtoza mwanangu kwa mfuli. Mimi mwenyewe nikienda kazini mawazo, nikija ndani mamangu hakuna maelewano, yani najuta, najuta mamangu.
Basi mwanangu utafikiria we na mke wako, siwezi kuvunja ndoa yenu.
Mama, huyu mwanamke, mapenzi mama yapo ndani ya moyo. Mapenzi yapo ndani ya moyo. Gesi ya mapenzi kwake imeshaisha.
Wewe mbona kama uko sawa? Toka uko hapo unasononeka, unanungunika, kuna nini?
Kweli mzee wangu, mimi na matatizo makubwa sana mimi na mke wangu.
Kivipi?
Anadai zile mali nilizonazo nimwandikishe ziwe za kwake.
Ulisema mali zako ukiwa bado uko hai? Ina maana gani sasa hii?
Nakwambia hivi. Yaani mimi ndani kwangu nikifika utafikiri nipo kwenye tanuri. Ugomvi hauishi. Yaani kama kuna wanawake wenye tabia kama ile, basi yule ndo rais wao.
Kuna sehemu yote umeenda kulalamika serikali, dini?
Kwa kweli nilienda kwa mwanasheria na nikamwelezea mama, amelifanyia hilo kazi, swala hilo kazi, hajabadilika wala
Hebu sikiza kwambie. Wanasheria siku hizi ni wanasheria tu. Chukua hii namba rafiki yangu anaitwa Mheshimiwa Omari. Umpigie, mwambie nimekutuma mimi. Mwambie mimi mtoto wa Mzee Mwamba atakusaidia na mimi nitampigia simu nimuelekeze. Ningekuwa ningekupeleka sababu sasa nafasi na mbele kesho. Pole sana.
Nashukuru sana ndugu zangu kwa kuja kunitembelea. Lakini sina raha na wala sina amani kabisa humu ndani ya nyumba. Nashindwa kumuelewa kabisa shemeji yenu kwa nini hataki kunipa mali. Na kati mimi ni mwanamke wa ndoa na nina haki ya kupewa mali, lakini hataki kabisa.
Pole sana mdogo wangu.
Asante.
Yaani nashindwa kabisa kumuelewa shemeji. Hivi amepatwa na tatizo gani shemeji?
Mimi mwenyewe simuelewi dada.
Nashindwa kumuelewa kabisa shemeji. Kwa hiyo kwa sasa mmefikia wapi labda?
Tumefikia wapi wapi dadangu? Hakuna popote tulipofikia. Mimi sina lolote zaidi, ninachotaka mimi mali tu.
Kwa hiyo ukimwambia anasemaje labda?
Mimi mwenyewe simuelewi kabisa yani. Unajua simuelewi?
Ukiona hivyo mdogo wangu, yupo mtu atakayerithisha hizo mali. Kuwa makini, usipokuwa makini utapoteza haki yako ya msingi.
Ndiyo, na ndio maana mimi nipo makini yani ninachotaka mimi nipewe mali tu basi. Sina lingine lolote.
Alafu kuhusu huyu,
Yaani hapa kwenyewe ninavyoona mwelekeo, nahisi ndio huyo anataka kuandikishwa sijui hizo mali.
yaani hilo sio la kuuliza.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja mdogo wangu, kwa sisi tupo, tutakusaidia, tutakuwa bega kwa bega mpaka ufanikiwe kupata haki yako ya msingi. Umesikia?
Mimi nimesikia kaka. Labda nyie mjaribu kuongea naye, labda atawaelewa.
Unajua rafiki yangu Sumu, kuna vitu vinanichanganya sana juu ya kichwa changu kuhusu shemeji yako.
Kama vitu gani tena?
Unajua shemeji yako amebadilika kiasi kikubwa sana rafiki yangu.
Angela shemeji yangu?
Huyo Angela unamjua wewe?
Kivipi?
Anadai eti mali muandikishe zote ziwe za kwake. Eti labda ikawa kesho au kesho kutwa mimi nimekufa, yeye atapata urithi gani?
Kwani mlishagombana pengine hivi au mshakufarakana?
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho tulichokuwa tumekusana na Angela.
Vipi, ulijaribu kumweleza pengine mama?
Niliwahi kwenda kwa mama nikamweleza, pia niliwahi kwenda kwa wanasheria, eh? Lakini bado Angela yuko pale pale.
Karim, ukiona hivyo kuna kitu. Na kuwa makini sana. Sawa? Huyu shemeji yangu namjua mimi amebadilika kiasi hicho. Yaani uwe kazini, ufikirie jinsi gani.